Yani msalimie boss lady hapa.
Sawa sawa.
Si unajua ndo tumeanza maisha hapa. Bana, kwa hiyo hapa ndo nikaanza design hapa, nikakutana na bidada hapa. Boss lady, salamu alaikum. You right?
Like, okay, my
Long time, eh?
I'm doing long time.
How is life?
Hope I'm not online.
Boss lady, I will come for you. Yeah, I'm vlogging around, but I will come for you. Sure, sure, guys. No job for me. Sure, sure. Okay, bwana, kama mnavyoona. Tumishi. Fresh, eh? Kama mnavyoona bwana hapa, yule ndo alikuwa bosi wangu yule. Miaka hiyo yani. Bam. Mitaa ya Rosettenville hapa.
Zote ni nzuri.
Kuna lile duka letu tulikuwa tunanunuaga chips hapa ndani ile walifungaga kitambo lile.
Ah, hivi wamefunga hata sijui, unajua huku mara chache sana nikija kama hivi nakuja kuchukua nani mboga na nani.
Ile ndo tu sasa hivi da kweli kweli.
Kumbe walishalifunga.
Lile duka
Naona kweli. Sio liko wazi ile katikati.
litakuwa wazi lile?
Sijajua.
Hata mimi I'm not sure. I'm not sure. Ah, ulitaka tujitese tuje na nani?
Na basi.
Tuje na basi tungeliweka wapi hapa mtumishi?
Ningepaki kule nyuma kwa.
Ah, ungeweka nyuma eh? Au fungulie kwa kule.
Gari na yenyewe hii betri.
Hiyo betri inabidi muifix hiyo. Kama mnavyoona hapo mitaa ya Rosettenville hiyo. Au sio bwana? Na hii hapa ni tukachukue nani eh?
Kwa hiyo tuangalie na chaja hii.
Poa poa.
Alafu tuende zetu.
Hamna noma. Sasa si wapi ya time kweli mna nani tena saizi mwanze kutengeneza kitoweo tena na shemeji kashazoea mambo ya mboga mboga.
Nani? Ah, hamna. Si tunapata wageni mzee.
Au sio?
Tunapata wageni hao.
Nakubali.
Tunapata wageni.
Au sio?
Kwa nini bino mama? Malamu nataka. Uza wapi?
Ndio bataka Lingala.
Uza wapi?
Prophet, habari.
Uza wapi?
Nashinda kuna zawadi nasema kala Nashinda.
Oh. Okay.
Haya, nitakuja church. Naona mama ameshazoea kabisa sasa hivi maisha ya Rosettenville. Ah, naomba. Bana, kama mnavyoona hapa barabara kuvuka hapo kwa ndugu yangu Omari. Omari sijui yuko wapi Omari.
Ipo.
Ngoja nimsalimie boss lady hapa.
Au vipi?
Tumishi, shika hii mara moja. Ngoja nimsalimie boss lady hapa.
Sawa sawa.
Si unajua ndo tumeanza maisha hapa. Bana, kwa hiyo hapa ndo nikaanza design hapa, nikakutana na bidada hapa. Boss lady, salamu alaikum. You right?
Like, okay, my
Long time, eh?
I'm doing long time.
How is life?
Hope I'm not online.
Boss lady, I will come for you. Yeah, I'm vlogging around, but I will come for you. Sure, sure, guys. No job for me. Sure, sure. Okay, bwana, kama mnavyoona. Tumishi. Fresh, eh? Kama mnavyoona bwana hapa, yule ndo alikuwa bosi wangu yule. Miaka hiyo yani. Naona hela iko huku huku, inabidi niifuate huku huku yani, sasa nirudie hela.
Sasa. Sasa.
Noma sana. Kama mnavyoona hiyo hapo ni ilikuwa University Church, wameshaifunga.
Ya ilikuwa University Church walifunga.
Ah.
Sasa hiyo wamehamia pale.
Okay.
Pale kwa.
Kweli na hili duka letu la nani hili? La nyama za halali hapa. Nakubali. Hapa wanauza nyama halali jamaa.
Wamefunga au pako wazi?
Sijui kama wanatoa huduma.
Wamefunga. Wameenda kula.
Huenda labda si unajua tena kama kawaida yao.
Sehemu nyingine wapi?
Hapa tutachukua sehemu nyingine. Mimi ujue masehemu mengi nishasahau sasa hivi. Hapa wanauza nyama halali, fresh meat hapa wanauza. Labda wana swali.
Da, wameenda kuswali. Wameenda kuswali. Ngoja tutaenda sehemu nyingine pale.
Mnavyoona hapa tuko na mtumishi, tunatafuta kitoweo, kitoweo natafutiwa mimi yani. Wakuja kudeka kwa brother hapa, au sio? Noma sana. Bana, nataka tukitulia utuambie kwa nini umeamua kutokula nyama?
Nitakupa nani sababu.
Utupe sababu ya
Ya, nitakupa sababu pengine. Labda tuangalie hapa au tuta charge.
hawa watakuwa na nyama. Hiyo nani Charger. Tuangalie unaweza tukapata. Naona ni hapa.
Hello. Good, how are you?
Hello, hello.
Hey, how are you?
Show.
Sure. I'm looking at the charger for this one.
Kama mnavyoona hapa wanauza hizo accessories za kompyuta na nini.
Huh?
You can charge around here. You take the charger here. Ilikuwa ina charge hata kidogo au?
Imeisha kabisa.
Oh.
Is this one? Which one? Yeah, this one. This one.
My guy, how's it? Good, good. Where is Enjoy Your Money?
He's working that side.
Oh, it's no longer here. Okay. Kuna mwanangu alikuwa ananyoa hapa kipindi hicho.
Hii ni the first charge here.
Anaitwa Enjoy Your Money. Ya bwana, tushapata tulichokitaka hapa. Kebo kama hii tu hapa tumenunua 50. Hii ya rangi rangi. Ni USB cable ya kuchaji Android. Kwa hiyo hapa tunachomoka zetu. Hali ya hewa ya leo naona da imekuwa imenani kidogo.
Yaani utafikiri winter wakati ni summer.
Noma sana. Kama winter lakini summer.
Na wewe umekuja na t-shirt baridi vipi?
Na mimi mwenyewe yani nimechukulia poa nikasema si afya ninayo bwana.
Sema taenda kuchekia nani jaketi pale.
Noma sana. Kwa hapa tunaingia zetu kwenye ndinga yetu hapa. Tunachomoka. Ya kuna content ambayo nilitengeneza ya hapa Rosettenville kuelekea upande wa pili kule. Nikaingia mitaa mitaa ya sokoni, umeona. Nikaingia mitaa mitaa mbalimbali. Na hisi sijui itakuwa imeshatoka, kama utakuwa umeiona kabla ya video hii sawa. Umeona, maana da ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana ambazo kama mwanzo. Ya, kwa hiyo hapo bwana tunaingia zetu kutafuta nani. Naona hii remote hiyo da jamaa itamnani.
Hii hapa bana.
Itamletea soya.
Kabisa.
Maana mashine kubwa hii ndio unataka kutoka sasa sehemu zingine, sio lazima tena uingie huku uingie huku.
Si ndio hapo.
Wanaona kama unaiba gari vile kumbe.
Ajabu ndio. Unaweza ukashangaa polisi hao.
Hao hapa.
Bwana vipi?
Mbona hivi bwana? Gari yangu bwana, kumbe betri tu la remote. Na kama mnavyoona hayo ndo mwendo kasi hayo. Noma sana. Na Rosettenville hapa wengi wa Kongo.
Wengi sana
Wa Kongo, wa Burundi na Wapopo.
na wa Nigeria.
Lakini hata Wabongo pia wamejitahidi huko wako.
Wapo wengi.
Rosettenville.
Wapo wengi hawa Rosette ni hapa sasa tunatoka hapa tunaenda huko tena.
Ah.
Ya, tunaenda huko tena sasa. Siku hizi.
Haina shida. Hii bana ndo nani bet exchange hapa, watu wanaobeti wote wako hapa. Mtaa umechangamka sana huyo. Uputu huo.
Uputo.
Wameipenda sana content ile na Dudu.
Eh?
Ya uputu.
Eh.
Ah.
Ah.
Kama mnavyoona.
Ile mimi mwenyewe nilicheka sana.
Eh. Oh, na watoto nao wametoka shule, naona ndo mida ya kutoka hii basi da. Sio mchezo yani. Kama wote yani. Kama mnavyoona wanafunzi hao. Umeona hali ya hewa ya leo yani inashangaza kwa sababu tuko kwenye kipindi cha sama. Kwa hiyo kuna mabadiliko tu, Mungu mwenyewe ameamua leo kufungua AC. Watu wa AC kidogo iwatekenye kidogo warudi kwenye makoti makoti yao. Noma sana.
Ah, haki ya Mungu. Yaani leo kama winter kabisa, si unaona?
Noma. Kama mnavyoona. Ya, tumemrudia bwana jamaa.
Hajafika wewe? Ah, ndio kafika saa hizi. Twende tunyoe kwanza tutoke hapo afu twende.
Hamna noma.
Tuka.
Hii sasa hivi sinaweza kuichimbia tu hapa.
Ya, hiyo fresh hapo tena. Wewe umesema tutakuwa wote muda mrefu mpaka itakapochaji utaingiza mate.
Mimi nipo. Tai nani, hamna noma. Ya, kama mnavyoona sio bwana. Tushanunua mboga mboga pale na kila kitu. Na sasa hivi hapa tumekuja zetu kunyoa hapa. Unaona bwana.
Designer, then customer what's
Tumerudi kwa jamaa yetu kunyoa.
Wala hajarudi.
Ah, uko na huyu
Kuja chooni anakuja.
Uko na huyu mwendawazimu huyu?
Kuja chooni huko huko.
Tutarudi baadaye.
Mwanangu.
Tutarudi baadaye.
Oyo, mimi nikajua saizi uko zako Marekani sijui wapi. Usifanye hivyo bwana.
Eh? Serious. Na mbona kana wewe wajua podcast. Our podcast ndo
Tajiri njoo bwana.
Basi mimi naona
Njoo basi kwanza. Eh? Nishaikata haina. Haionekani. Niambie ndugu yangu.
Sasa
Mambo semaje bwana? Upo?
natakiwa onekane baba.
Oh, mbona kimya mwanangu?
Bana nipo.
Jamaa anakujaga mea bana.
Nilichomoka, kuna maamuzi yale niliyafanya, kwa hiyo ndio maana nikapotea.
Yale sasa hivi fresh.
Fresh, namshukuru Mungu bwana.
Mbona unashtua hata kidogo? Tunapiga hela peke yako mwanangu.
Sijua.
Ah, ushaandika una upload basi tena. Ah,
Mwangalie.
Niambie.
Uko fresh lakini.
Ndio jamaa ndio amefika.
Ndio nilikuwa namsubiri.
Niambie ndugu yangu. Fresh. Kitambo mwanangu.
Niko
Mtoto nani wa Magomeni huyu?
nakuja muda mrefu sana rafiki yangu nakusubiri.
Wa Magomeni mwenzangu huyu, au sio?
Nimetoka hii mara ya pili.
Niambie.
Mbona muda mrefu mwanangu?
Bana maisha mwanangu, mbio mbio hapa na pale.
Kitambo.
Harakati zetu zile zile.
Kazi bana. Sometimes kwa nakuja unanipatia vipindi.
Nakubali.
Mimi napenda kuuliza maswali.
Mimi nitakuja kesho, tunakuja.
Unaona, napenda kuuliza maswali yani.
Kesho tunakuja.
Unaniuliza maswali afu nakujibu. Napenda sana.
Tunatengeneza content yani.
Ona raha. Au sio?
Story yako tu iwe nzuri yani.
Mimi usijali kwa kuvaa usijali kwa siku mzee.
Au sio? Ulikula karapau, ulifanya nini, vitu kama vile. Au sio mtumishi?
Kweli kabisa.
Inabidi uhadisie bwana. Ulifika fikaje?
Kweli.
Wasichukulie poa.
Sio watu wanakuona hapo wanaona kama wewe sio baharia.
Unaona
Si baharia kitambo miaka 15 hapa nimeingia ngaki mdogo miaka 15 hiyo hiyo.
15.
Alafu nashangaa.
Bwana. Bwana, noma.
Au unasemaje bana?
Noma sana.
Nimeingia sasa na miaka 15.
Nenda kuangalia hiyo. Leo niko na wewe tu leo. Ya bana, tumekuja hapa kuangalia nyama. Hapa duka letu la nyama hili. Unanunua nyama na kuchoma hapa. Unanunua nyama ndani afu unakuja kuna jiko la kuchoma hapa. Sio bwana. Na hii ndo nyama yenyewe.
Ya. Unataka bifu au nini unataka?
Ipi itakuwa rahisi kwa wao kutengeneza?
Ataenda kutengenezea nyumbani.
Ewa, tena kwenye chochote kile kama chicken, beef, wewe chagua kitu unataka.
Bwana mtumishi ameniambia nichague. Maana nikichukua maini wanajua kutengeneza vizuri.
Atakutengenezea vizuri.
Basi wacha nitafune maini.
Okay.
Maana ya makuku tushakula sana. Haya mabifu tushakula. I want liver.
That's liver.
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 Liver tuchukue ngapi? Kama ya 30.
Ya 30.
Yeah. For 30 rand. Yeah. Sababu si mimi tu. Wengine mpaka vijana nao hawatumii nyama.
Ah, hawa.
Eh bwana. Okay. Itabidi na mimi niache ndugu yangu.
Atakutengenezea vizuri.
Sawa. Maana kama mnavyoona hapo ndo kabati huko kuna nyama nyama hizi. Nyama imechongwa vizuri. Unaona, na pale ndo anaipima. Nataka ya 30 hii.
36 is fine.
36. Ah, it's fine. Anasema 36. It's fine. Ah, no, we are going with it. Yeah, take away. Anauliza dry au
Ah. Kwa pia anauliza kama tunatumia kadi au?
Ah. Ukiamua unakuja unakula hapo. Zingine hizi hapa. Nyama hizi pia. Nauza 18, randi 18, kuku mzima huyu. Huyu hapa 112, huyu. Huyu nahisi ni robo au nusu. Kwa hiyo ziko tofauti tofauti, unachagua tu. Hizi nyama tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti wanauza. Hizi firigisi. Unaona, safi kabisa. It's fine, eh? Halal, eh? All right. Yeah, kama mnavyoona. It's fine. All right. I'm doing YouTube. Yeah, YouTube.
Eh.
Oh, kumbe ashakupa change. Kwa hiyo hapo fresh tushapata nyama yetu sasa. Tunaenda zetu magetoni, wanaenda kutengeneza. Lakini sasa bahati mbaya pale jamaa anainyoa yuko, tumemkuta yuko na ugeni, yuko ananyoa mtu mwingine. Kwa hiyo tunapeleka kwanza watengeneze mboga alafu tunarudi. Yeah. No, masa. Yaani South Africa ukiondoka sehemu ukija kurudi unaona da mambo yamebadilika. Wengine wamehama, wengine wameondoka, wengine wamekufa, wengine wamezaliwa, wengine wamekua. Noma sana yani.
Hatari sana sana. Hatari sana.
Hii dry cleaner ya zamani hii ipo bado.
Ya, ipo bado. Alafu ndo it's the very best this one.
Bado iko vile vile quality yake na kila kitu. Okay.
Very best. Jamaa anaifanya hapa yani.
Yuko vizuri.
Will be back.
Kweli. Anafanya kiasi gani huku kwa kama suti?
Nipe nakumbuka nililipa
Inafika 300?
150 somewhere there, yeah.
150. Ah, basi iko reasonable. Maana sababu kuna moja nilikuwa napelekaga suti mjini pale. Anachukua 250.
250. Ya, huyu anachukua 150 alafu anafanya vizuri sana.
150. Ananyoosha nini nini.
Yani quality job anafanya.
Safi kabisa. Safi safi kabisa. Rosettenville hiyo. Huko anauza magari. Haya magari ni second hand eh?
Second hand.
Lakini safi, yametumiwa na wazungu haya.
Ya, yako yana condition ni magari ambayo yana wazungu wanabadilisha, wanaleta au mengine yanatoka benki, yale magari ya benki.
Ya benki.
Kwa hiyo wao wananunua kutoka benki, wale watu waliofeli kulipa nini mikopo yao.
Okay. Da, safi sana.
Tunaiacha Rosettenville.
Tunaiacha Rosettenville sasa, tunaingia kiwanja kingine tena. Nakubali. Na mtumishi, kuna swala ile la niliona wewe, there was a time ulikuwa una deal na kama mambo ya nyumba nyumba hivi, mambo ya real estate.
Ah, no, bado niko nayo.
Ile bado unafanya mambo ya nyumba nyumba?
Ya, iko nayo. Ah, ile iko nayo. Mimi nafanya nyumba, mtu akitaka kuuza nyumba, akitaka kununua nyumba, kama ni mtu ana nini, ana vibali vya South Africa,
Asa huu. Okay.
Tunaangalia income yake, kama ana income nzuri tunaweza tukamfanyia mpango akakopeshwa nyumba benki wakamlipia, pia akawa analipa kidogo kidogo. Ya, na nawasaidia watu kwa njia hii.
Oh. Ah, safi sana. Bana, kama unavyosikia hapa niko na agent mmoja ambaye ndugu yangu, umeona bwana, afu kumbe ni mambo ya agent pia anafanya. Sasa unajua kuna kipindi tulikutana akanielezea juu juu, kwa hiyo sasa leo ndo nimekumbuka hapa nikasema acha nimuulize. Umeona, maana leo niko naye leo mpaka jioni ndo mimi ndo naachana naye. Sasa nataka uniambie yani range ya hiyo kununua hiyo nyumba kama milioni ngapi hivi? Yani anaweza akaanzia.
Ita depend na anataka nyumba ya aina gani. Ya, kama kuna hizi nyumba labda ni fleti au nyumba ambayo ipo kwenye nini town house au complex, umeona, au nani stand alone, zina category. Kwa hiyo zina tofauti ya bei. Kwa hiyo yeye mteja mwenyewe kwanza anatupa sisi nini demand yake, anatakaje.
Demand yake anatakaje?
Kwa hiyo maongezi yanaanzia hapo, kama anataka fleti, anataka nyumba ya kwenye complex au stand alone. Alafu akishakwambia wewe kitu anachotaka ndo unamwambia bei.
Hii itakosti kiasi fulani.
Ya.
Sasa hiyo umesemea kwa hapa. Je, mtu yuko Tanzania anataka kumiliki nyumba hapa?
Kumiliki nyumba hapa Tanzania anamiliki.
Aha.
Wao wana sheria moja kwamba mtu kama ananunua cash, haijalishi atakuwa ni South Africa au sio South Africa, una uwezo wa kununua nyumba cash kwa sababu wewe ni investor. Umeona? Kwa sababu kununua nyumba tayari wanaona wewe ni mtu ambaye una faida kwao, kwa sababu nyumba ukinunua, kuna utanunua umeme kwao, utanunua maji, utalipia nini nani mambo ya sewage.
Maji,
Kwa hiyo wewe ni mteja wao, kwa hiyo wao wanakuchukulia kwamba wewe ni mfanyaji, ni investor kwao, na kupitia hiyo nyumba uliyonunua una uwezo wa kuomba kibali cha kuishi.
soja.
Kwa hiyo kwa sababu tayari ume invest kwenye nchi yao.
Okay. Ah, hilo sikulijua unajua. Kwa hiyo kama mtu akiwa na milioni zake 50 kibongobongo anataka kununua nyumba hapa, hiyo inakuwaje?
Milioni zake 50 ananunua, anaangalia nyumba ambaye ina kosti ya milioni 50. Umeona, akija hapa ananunua na pasipoti yake kwa sababu ana keshi. Ila kama huna keshi sasa ndo wanakuja wanataka wajue kibali chako, halafu wajue na income yako. Je, wakikubenki wakikununulia nyumba wao utawalipa vipi? Kwa hiyo ndo wanaanza kufuatilia. Lakini kama unanunua keshi, hawana time na wewe, wanajua wewe ni mfanyabiashara, umeona bwana. Kwa hiyo wanakuuzia nyumba.
Da, naoma sana yani. Bana, tumefika lakini nimepata kitu hapo. Kwa hiyo kama una nia njema, au sio bwana? Nitakuwekea hapo namba za simu za mtumishi, au sio bwana? Na nia hatujachukua hata mboga yenyewe unajua. Kwa hiyo nitakuwekea namba za mtumishi hapo, alafu tuone tunafanyaje. Ngoja tupeleke mboga kwanza, alafu tuone inakuwaje. Mambo mengine yote tutajua huko huko.
Niambie hapo. Swali niambie.
Kwa hiyo safi kabisa kama mnavyoona, au sio bwana? Ya, tumekuja leo, nimekuja kumtembelea ndugu yangu bwana, au sio bwana? Mtumishi au anaitwa Pastor Alberto. Umeona, na hili ndo kanisa letu. Umeona bwana, mara nyingi huaga nilivyokuwa kipindi hicho naishi Rosettenville, nilikuwa nakujaga hapa Liloba Nzambe. Hawa bwana hawana mambo sijui ya nini, mambo ya kusema labda sijui kupiga piga makelele. Kanisa lao liko lina utulivu mmoja mzuri sana. Umeona kama mnavyoona paka city wamebrand zile, wamefanya embroidery. Umeona nilivyotoka Rosettenville ndo hivi vitu nimeviacha vina exist. Kwa hiyo sasa hivi siku moja nitawatembeza, nitaenda Jumapili moja kwenda kutembelea kanisani kwao.
Ndio. Jumatatu.
Umeona bwana, na mambo mengi mtajifunza, umeona, kupitia
Okay. Yaani katika zile 20 wewe uliuza nani?
video zangu, au sio bwana? Kwa hiyo mtajionea tu mambo mengi, umeona bwana, mazuri ambayo yanapatikana Afrika Kusini.
Uliuza 13.
Sio lazima watu wote wawe wahalifu au wafanye vitu ambavyo sio vizuri.
Basi hamna shida. Basi hamna shida. Basi hamna shida.
Umeona, na mimi na watu wengi sana tunaheshimiana nao, tunakaa nao, umeona, tunasaidiana, umeona, ni familia, au sio?
Da. Hapo ukiamka na kaza. Ngoja kwanza tujaribu kumpigia simu yule jamaa kama bado anazo tu.
Ni familia. Kwa hiyo nitaendelea na story, Umeona bwana, bado nina story na story yangu kwa mzee Shah. Umeona bwana, baada ya kulipiwa ile chumba, umeona tutakuja kuiendeleza.
Tena inakuwa
Nahisi hata kama sio video hii, video inayofuata nitaendelea kuambieni. Umeona bwana ilikuwaje? Umeona bwana ilikuwaje? Kwa hiyo leo nahisi leo nitapiga tu story na mtumishi, tutapanga mambo yetu na mtumishi na kila kitu, lakini itafika siku au siku inayofuata tutajua tunafanya vipi ili niweze kuwaonesha, umeona, na kuelezea kisa na mkasa ilikuwaje baada ya mimi kupata kazi pale na mzee Shah alipata kazi vipi. Umeona, alifanya kazi kwa Abu Chenja, lakini nitawaambia na siku moja nitamtembelea Abu Chenja, tutajua umeona ilikuwaje, alikuwa ni mtu aina gani, umeona, na ilikuwaje akapotea tu.
Okay.
Ya kama mnavyoona bwana, au sio? Tuko zetu hapa na mtumishi, na kama hivyo unaona hivyo ni vitu ambavyo ndio huduma anazozifanya yani. Hawa ni RER Royal Real Estate, hawa wanafanya hizo huduma za kununua, kuuza, kupangisha na vitu vyote, umeona. Kwa hiyo da mtumishi hapa sasa ndo naanza kupata picha kidogo ya. Na hiyo tukisema we offer free valuation, hii ni inakuwaje?
Yani kama labda mteja anataka tumpeleke kwenye sehemu ya nyumba zetu zilivyo, akafanya valuation kwamba akiwa interested, alafu anaweza akatoa offer
Hamna, nipo na nini, kuna kitu fulani nafanya hapa, niko na toka hapa na
kwenda kuangalia. Yani kwa mfano tukikwambia bana tuna nyumba yetu sehemu fulani na sehemu fulani, alafu ukataka kwenda kuangalia, ina maana sisi tutakuchukua na kupeleka kwenye eneo husika bila malipo ya aina yoyote.
Okay, na hii commission negotiable ina maana una commission sasa mnaweza ukaongea na mteja au ikoje yani kwa upande wako?
Yeah. Hiyo kama una nyumba unauza, sisi tuna uwezo wa kukutafutia mteja.
Aha. Oh.
Sasa pale sisi kuna asilimia, normally ni 5% kwenye nini thamani ya nyumba unaiuza. Labda tu let's say nyumba inauzwa milioni 1. Kwa hiyo sisi kisheria pale sisi tunatakiwa tuchukue 5% ya mauzo ya nyumba utakayofanya, lakini kuna wengine anaiona labda 5% ni kubwa.
Mauzo.
Kwa hiyo pia tunaweza tukaelewana, jamani, asilimia hiyo 5 ni kubwa bwana, jamani fanyeni 4% au 3%.
4.
Ndio maana hiyo kwamba tunaweza tuka negotiate
Mka negotiate. Oh. Na hii anasema we have qualified and cash buyers looking for property in your area. Hii nayo unaizungumziaje?
ya qualifiers hiyo, au watu ambao wamequalify, kwa sababu sio kwamba ukitaka kununua nyumba
Shemeji, kimetoka au sio?
unaweza ukanunua. Hapana, kuna vigezo ambavyo vinatakiwa. Kwa mfano unataka kununua nyumba ya milioni inatakiwa tuangalie asilimia zako, income yako, labda kama umeajiriwa kwenye kampuni, mshahara unaopata, labda kama unafanya biashara, income yako kwa mwezi ni kiasi fulani. Tukiangalia hii income alafu tuna compare na thamani ya nini property ambayo unataka kununua.
Thamani. Oh. Bwana mtumishi wewe bwana, wewe tia namba zako hapo, ambaye atakuwa anahitaji kukutafuta na nini, mtajie hapo namba zako, lakini anza na kodi ya South Africa ili iwe rahisi.
Namba zangu ni jumlisha 27 745 04 94 07.
Au sio? Hiyo anakupata direct na kwenye WhatsApp.
Ya hiyo ananipata direct na kwenye WhatsApp pia.
Au sio?
Ya.
Bwana, hamna noma hapo hapo tena sasa mshindwe nyie tena hapo. Yaani kwamba mtumishi vyote hivi anavifanya kama unavyoviona hapa, umeona. Na mambo mengi ambayo brother yangu huyu anashughulika nayo, umeona. Na pia yuko kwenye kanisa. Pia nataka sasa utuambie kwa nini umeamua kutokula nyama? Au kwa nini umeishauri pia na familia? Umeishauri na familia au ni wewe mwenyewe umeanza ukaona kuna matunda? Nayo hiyo pia naomba utusaidie bwana.
Kazi hilo ni somo kubwa sana. Ya, hilo ni somo ambalo nafikiri hilo tutalifanya after lunch kwa sababu hilo ni somo. Na obvious watu watakuwa na maswali mengi sana Juu ya kutokula nyama. Watoto sio kwamba nimewaambia wasile, hapana. Mimi wamenikuta niko hivyo automatically na wao wenyewe wakakataa kula nyama, lakini sikuwalazimisha wasile nyama. Huyu mkubwa huyu alikuwa anakula. Mimi, mke wangu na watoto wawili tulikuwa hatuli. Mkubwa alikuwa anakula nyama. Automatically na yeye mwenyewe karudi kundini, kasema hataki tena nyama.
Karudi kundini.
Kwa hiyo sisi hatuli nyama.
Au sio?
Ya, ila hilo somo hilo
Utaniambia baada ya lunch, au sio?
after lunch nitakupa hilo somo.
Mwenyewe leo ndo inaweza ikawa siku yangu ya mwisho kula nyama yani.
Ya, nitakupa hilo somo. Yeah.
Ya, kama mnavyoona bwana, leo nimemtembelea ndugu yangu hapa Albert, au sio bwana? Na vitu vingi tunajifunza ikiwemo mambo ya yani madhara ya kula nyama au kwa nini yeye ameamua kutokula nyama. Kwa hiyo tutaendelea, au sio? Salute sana. Ngoja tuchaji chaji simu zetu nini, kamera na kila kitu, alafu tutarudi tena. Shukrani. Nakuaje?
Mwenyewe mtu wa kazi.
EP au sio?
Yeah, we're dropping an EP November. Stay tuned.
Au sio?
Yeah.
Kwa majina nani?
Romario.
Romario au sio? Romario bwana, huyu mzee wa R&B yani.
Yeah.
R&B Bongo Flava pia?
R&B, Amapiano, Afrobeat. Yeah, Bongo Flava. We're gonna jump on Bongo Flava soon.
Au sio?
Yeah.
Nakubali.
Hi.
Bwana, msanii mwingine huyu hapa kutoka Bongo au sio bwana, anafanya vizuri. Mtamwangalia, mtamfollow kwenye account zake kama hivyo yani, nimekutana naye hapa kwa mtumishi yani, au sio?
Yeah.
KazikaziTV, usiache kufollow, usiache kulike, usiache kusubscribe. Bana Romario, umetisha sana ndugu yangu yani.
Hi, bro. Salute.
Au sio?
KazikaziTV. Go watch, subscribe, dondosha comment.
Au sio?
Yeah.
Salute.